Vifungo hivi leo vinakwisha. Unasikia? Vikuache na pia wakuache, maana kutana na kitu ambacho sio kizuri kwako. Unaona? Mama, unaitwa nani? Toka wapi? Kitunda hapo. Kitunda Lelini. Ya, nimefika nimepita, kuna kijana wangu anasoma pale Matembele, yupo sekondari pale. Juzi nilipita hapo Kitunda. Okay. Unaitwa nani dada? Arina, toka wapi? Majoe. Okay, Majoe hapo karibu sana na mwingine wa Majoe yule pale. Ehe, dada unaitwa nani? Na Temeke, Watemeke wengi sana wanaokuja hapa tunasali. Yaani hapa, kaka unaitwa nani? Brian, unatokea wapi? Majoe wote ni wa karibu hapa. Maana nifikiri, maana kuna watu ambao hapa wanakuja wanatoka Bagamoyo. Ukifika Jumapili utawaona wanatoka Bagamoyo. Nafikiri yule pale anatoka Kariakoo. Ni sasa hivi ulikuwa Kibaha. Ni Kariakoo. Kariakoo, naona ile pale Kariakoo. Ya, ukifika hapo utakuta kuna wengine wanaotoka Kibaha, Mailimbili huko, Mlandizi, Malamba Mawili, Morogoro.
Hata Morogoro huwa tunakesha nao hapa.
Unaona wote wanakesha hapa. Msione kabisa mpo hapa, lakini ukifika Jumapili inawezekana ukakosa na kiti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninashukuru angalau leo pia naona mko wachache tofauti na siku zingine. Asante. Kwa hiyo nitakwenda nimuombe Mungu ili Mungu awasaidie. Na waongoza sala ya toba. Nataka nikwambie, jitahidini sana kuhudhuria mbele za Mungu. Mtakutana na wenzenu hapa, mtakutana pia na naona utaona hapa muda sio mrefu kwaya inaingia hapa. Kuna vitu Mungu anaanza kuvitenda hapa. Kwa hiyo Mungu awasaidie. Ngoja nimshukuru Mungu. Naomba piga magoti ili nikuongoze sala ya toba. Piga magoti hapa hapo uliposimama. Naomba ufumbe macho nimshukuru Mungu. Fumba macho, tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Wewe ni mfalme wetu, unastahili sifa na utukufu. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa umenisikia. Angalia watoto wako ambao wako mbele ya madhabahu hii. Nahitaji wema wako na nguvu zako pale ninapoongoza sala ya toba uweze kusikia. Kwa maana umenena katika maandiko yako ukasema, atakayenikiri mbele za watu nami nitamkiri mbele za Baba yangu wa mbinguni. Katika jina la Yesu. Naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Kuanzia sasa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika ufalme wako. Bwana Yesu, mruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yangu, awe msaada katika maisha yangu, kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote ya giza isiwe na nafasi katika maisha yangu. Damu yako Yesu Kristo ndo agano langu na ukombozi wangu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu. Amen. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya wema wako. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako kukiri kila roho yoyote ya kuzimu iliyokuwa imeshikilia maisha yao, roho ya giza, roho za kisasi ambazo zilishikilia malango yao, na zifuta kwa jina la Yesu Kristo. Shetani huna nafasi. I command the name of Jesus Christ. Achia maisha yao, achia maisha yao, achia nafsi zao kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja kila nguvu ya adui shetani. Watu hao wafunguliwe leo, e Bwana, majina yao yafutwe kuzimu, yaandikwe mbinguni.
Wafanyike kuwa watoto wako. Maadui wote wa kichawi na kila roho za giza ambazo zilikuwa zinashikilia maisha yao zisiwapate tena katika jina la Yesu Kristo. Wokovu upite ndani yao. Amen. Pigia Yesu makofi. Barikiwe sana. Asante simama. Barikiwe sana. Asante simama. Barikiwe sana. Asante simama. Barikiwe sana. Asante simama. Barikiwe sana. Asante. Namba kwanza simama.